Katunge, mkuu wa kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi Mapinga, na Luteni Kanali Cleopatra Nazar ambaye ni afisa mnadhimu makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa katika maeneo yetu ya ofisi za TAMWA hapa Sinza. Karibuni sana. Hongereni sana kwa ajili ya kupata hii heshima ya kuweza kulinda kimataifa.
Asante sana.
Ninyi tunawaona kama ni wanajeshi ambao ni lulu yetu ya Tanzania, ambao pia mmeweza kutoa mchango kwa jamii ya Kiafrika katika maeneo ya Darfur, Kongo pamoja na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Katika maeneo haya ambayo mlikwenda kulinda amani, kuna wanawake, kuna wasichana na kuna watoto. Na kwa kawaida tafiti nyingi zimeonyesha kwamba wanawake, wasichana na watoto katika maeneo yenye migogoro ya kivita ni watu ama ni kundi ambalo linakuwa vulnerable kwa vita, kwanza kwa njaa, lakini pia kwa maeneo ya mkiki mkiki. Kanali Juma Katunge ambaye umeweza kwenda eneo la Darfur lakini pia na Kongo mara mbili, hebu tueleze hali ikoje?
Dokta, kwa ujumla hali kama ulivyoeleza kwamba waathirika sana wakubwa huwa ni wanawake na watoto, lakini nilivyo study mission zote nilizokwenda, UN inajitahidi sana kuweka mazingira ya kulinda wanawake na watoto, na wao wameliweka katika makundi, wameweka katika makundi mawili, sio wanawake. Kuna wanawake ambao wana serve kwenye UN, kwa maana wao ni watu wa UN na wana ulinzi mkubwa sana. Alafu kuna wanawake na watoto wa host country, nchi ambao wamekwenda kufanyia kazi, na wenyewe wanalindwa sana, isipokuwa kwamba shida inakuwepo tu kama wanaathirika zaidi hawa ambao mmeenda kuwaserve, kwa sababu UN haiwezi kuwa kila sehemu. Ukiwa nchi kama ya Kongo ni kubwa sana, Tanzania kama tatu kupata nchi moja ya Kongo. Sasa kupata askari au maofisa wa UN ambao kila sehemu wakawa wapo ni vigumu sana. Ninaona wanawake na watoto wanaathirika zaidi wale waloko kwa watu ambao kutoka nchini kwao mule, kwa sababu nchi ikishakosa amani ina maana hata ulinzi thabiti haupo. Kwa sababu tunaona huku kwetu kuna swala la polisi hivi, naye anashughulikia hivi, naye anashughulikia hivi. Ukiona nchi imecollapse, Dokta, ni tatizo kubwa sana, kwamba hata hizo mamlaka zinakuwa hazina nguvu, au kama hazipo zinaweza zikawa halalisha mambo mengine kienyeji, kwamba wakapeana kitu kidogo pale na nini ikafanya nini likaisha. Kweli wanawake na watoto wanaathirika, lakini zaidi sio kwa walinda amani. Kama ipo kwa walinda amani ni kwa asilimia ndogo sana. Mara nyingi ni kwenye vikundi ambao vya huko huko kwao, kwa sababu kule acha ya waasi ambao wapigania labda wanataka si kujitawala si kunyang'anya madaraka, hata wale wahalifu wa kawaida kule napo wapo, wezi wapo, wabakaji wapo. Sasa wanapata nafasi zaidi kwa sababu unakuta kwamba system ya organization za ulinzi na usalama wa nchi zimefanya zimecollapse. Lakini walinda amani siwezi kukataa sana kwamba inatokezea mara moja moja wanapata ile casualty au tunapata ile casualty. Lakini hata kama ikitokezea, mechanism ambazo zimewekwa na UN mtu zinambana sana kiasi kwamba kweli ameamua sasa mwenyewe kujitoa mhanga.
Nirudi tena kwako Luteni Kanali Cleopatra. Vipi kuhusiana pengine njaa na magonjwa na matatizo mengine mbali na hili la kuumiza moyo, labda la kuumiza mwili na akili kulingana na athari za ukatili wa kingono?
Huku mahali popote kwenye nchi wanaopata shida ni wanawake na watoto, hasa watoto wa kike. Wako katika kundi hatarishi la kufanyiwa hata vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo kunakuwa kuna mimba nyingi za utotoni, aidha kwa kutaka au kwa kutokutaka. Na hii inapelekea kwa sababu kama tulivyosikia kwa Afande Kanali hapa kwamba mifumo ya ulinzi na usalama kidogo kama imedorora. Kwa hiyo sasa utakuta hakuna ile sera ambayo ya kumbana mtu ambaye anafanya kitendo cha unyanyasaji kwamba achukuliwe hatua gani. Na hata kama atajulikana, utakuta sana sana wanachofanya wanayamaliza kindugu, kifamilia. Lakini yote ni kwa sababu ya umaskini. Kwa sababu panapotokea na machafuko, sidhani kama mtu atakwenda kulima. Unaogopa hata unahofia hata kutoka nje. Kuna wakati hata watoto shule hawaendi. Kwa hiyo watoto wanakosa haki ya kusoma, kunakuwa na mimba nyingi za utotoni. Wakina mama vile vile utakuta wanabakwa wengine, kwa hiyo wanashindwa hata kwenda hata kutafuta hata kuni, wanashindwa hata kwenda kuchota maji.
Kwa hiyo jukumu la walinda amani sasa wanawake ni kuhakikisha kwamba wanawalinda wanawake na watoto. Kwa hiyo kuwasindikiza katika maeneo hatarishi, kwa mfano wanapokwenda kuchota maji, lakini pia na kuwapa hata elimu ya kwamba wajaribu kidogo hata kukataa, na kama inaonekana kwamba imeonekana kama ni kulazimisha, basi hata waripoti. Kuna vyombo ambavyo viko vinahusika, waripoti ili hatua ziweze kuchukuliwa kuwazuia katika unyanyasaji wa jinsia ikiwa pamoja na kingono.